Mungu anataka toba. Mungu anamwambia mwanadamu kwa kitabu cha Amos, Amos 4 mstari wa 12, Mungu anamwambia mwanadamu ajiandae kukutana naye, jiandae kukutana na yule aliyekuumba. Unaendaje? Wakutanaje na muumba wako ukiwa msherati, ukiwa mlevi, ukiwa mwenye chuki, mwenye matoso? Amos 4:12, jiandae, jiandae kukutana na muumba wako. Nafaa nifanyeje? Mathayo 4:17, kujiandaa ni kupitia toba. Kujiandaa ni kugeuka kutoka kwa njia zako mbaya. Mathayo 4:17. Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema tubuni. Yesu akisema tubuni. Unajiandaa kwa kutubu, unajiandaa kwa kutubu na kuiwacha njia mbaya. Kwa kutubu na kuiwacha njia mbaya. Njia mbaya. Mungu hapendezwi na njia mbaya. Mungu anakuambia jiandae, jiandae kukutana na muumba wako kwa kugeuka kwa njia mbaya na kumwamini Yesu. Mungu anataka toba. Maisha gani unaishi kila siku? Yesu anasema utawajua kwa matunda yao. Matunda yako ya kila siku, your daily life, maisha yako ya kila siku ni nini? Ni matunda mazuri ama ni ulevi, usherati, chuki, hasira, kiburi, mafarakano? Afya ya leo isikudanganye. Watu wanakufa wakiwa na afya. Mimi na wewe ni wafu watarajiwa. Wewe ni mfu mtarajiwa, mimi ni mfu mtarajiwa. Waibrania 9:27, mwanadamu amewekewa kufa mara moja na baada yake akutane na hukumu. Mungu anataka toba. Ikimbie zinaa, ikimbie zinaa, kimbia njia mbaya, ikimbie dhambi kwa kuitubu na kumwamini Yesu Kristo. Mwanadamu ni mfu mtarajiwa. Afya ya sasa isikudanganye, afya ya leo isikupe kiburi kuendelea na maisha machafu. Wewe ni mfu mtarajiwa, mimi ni mfu mtarajiwa. Geuka kwa njia mbaya, ondoka kwa njia mbaya. Mimi na wewe ni wafu watarajiwa. Waibrania 27, Waibrania 9:27. Mwanadamu amewekewa kufa mara moja na baada ya kufa akabiliane na hukumu. Afya ya leo isikudanganye dada, afya ya sasa isikudanganye. Maandiko anasema mimi na wewe ni wafu watarajiwa. Jiandae kukutana na muumba wako, jiweke tayari kwa kutubu na kumwamini Yesu. Jiweke tayari kukutana na muumba wako kwa kutubu na kumwamini Yesu Kristo na kuishi maisha matakatifu. Yesu alikumwagia damu yake yote msalabani. Mathayo 26:28, hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Yesu akimwaga damu alikuwa anakufikiria mpendo. Yesu alikuwa ananifikiria. Jukumu lako ni kukiri dhambi zako kwa uwezo wa Mungu kuziwacha na kuweka imani kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya.